Aha, kwasu kwasu Pepe Kalle wewe. Unaenda wapi ndugu yangu? Mbona unakimbia kidogo uvunjike? Mage, shida yako ni nini? Mi nimekuja kumfuata dada yako bwana.
Umekuja kumfuata Damia, kumwelekeza tena upumbavu mwingine, ama kuna kitu kingine ambacho umekuja kukifanya katika nyumba yetu? Maanake tunajua sote wewe ni rafiki yake. Rafiki yake ambaye tena anamtangaza vibaya tu huko mtaani. Kabeba mimba mwanaume kamkataa, au sio wewe?
Mimi huyo nimtangaze Mia? Mia ni rafiki yangu, sijamtangaza popote. Au nyinyi ni wenda wazimu? Mwangalie unavyotoa macho na kilemba chako cha ukoka kichwani. Nani amtangaze Mia mwingine? Yaani sisi ndo tumeenda kumtangaza Mia kwa majirani huko, kabeba mimba kakataliwa. Hmm? Mwenyewe sasa. Na umekuja eti umekuja kumpa ushauri. Wewe utampa ushauri gani mtu ambaye maisha yake yenyewe ameshashindwa kumpa ushauri? Wewe mwenyewe ushauri huo unauhitaji. Wewe una kazi gani hapa kijijini? Au una kazi wewe una kazi ya kuwafuatilia hapo nyuma kama mke wa kondoo? Maanake hatukuelewi wewe kutwa kucha nyumbani kwetu. Sisi umeshatuona nyumbani kwenu.
Orjojo, hatutaki kukuona nyumbani kwetu, na ndio maana hatutaki kabisa uweze kuja karibu na Mia, kwa sababu wewe ni mshenzi. Ni rafiki gani umeshindwa kumshauri rafiki yako kutokubeba mimba mpaka amebeba mimba na baadaye unaenda tena kumtangaza? Ah, si tumechoka bwana. Hatuhitaji marafiki, hatuhitaji kikundi cha jamii. Kama wewe na dada Mia mnataka mahali kukutania, mtakutania misituni, maanake huko ndo kuna kuwafaa, sio nyumbani kwetu sisi. Tukwambie tu hivyo Pepe Kalle.
Hivi mbona nyinyi mna magubu sana? Mimi sijafanya kitu chochote hicho. Mnanilaumu tu bure. Mimi nampenda Mia na ndio maana niko hapa. Ni rafiki yangu kutoka moyoni. Niko hapa kwa sababu nina ujumbe wake na siwezi kuondoka bila kumwona Mia. Na kama mimi nakuja nyumbani kwenu, siji tu kwa sababu nataka kuja. Nakuja kwa sababu nimeitwa. Hebu mwiteni Mia hapa. Aseme mwenyewe hataki kuniona au anataka kuniona. Kama Mia hataki kuniona, mimi nitaondoka. Kwa hiyo wewe unampenda Mia kuliko hata mamake mzazi aliyemzaa. Unajidai wewe unampenda Mia sana, rafiki wa mwaka, tumkupatie tuzo sasa. Eti wewe kibwenzi. Unakuja nyumbani kwetu kama paka mapepe. Huyo Mia mwenyewe angekutaka angekufuata huko kwenu. Sio kila kitu kiguu na njia. Urafiki wa nipe nikupe. Lakini wewe cha kwako changu changu changu, mambo gani hayo? Si hatutaki kukuona kwa kweli, tushachoka. Tunataka tupige hadithi zetu na masuala ya huzuni, masuala ya watoto waliopatikana katika mazingira ambayo hatuyatambui, sisi hatuko hapa kuyadiscuss. Mwenyezi Mungu awasamee kwa sababu nyinyi hamjui mnachokitenda. Sijawahi kuona watu wenye midomo kama wewe Mira pamoja na dada yako Mage. Hebu mnitoke hapa. Walter, kwani unapenda kunifanyia vituko vya ajabu jamani? Yaani umeenda kwa yule mwanaume akupatie kazi? Si tumeshaliongea ile? Na nikawa tayari kabisa kuweza kukutunza. Ina maana katika miaka yote miwili sasa hivi ndo miaka ambayo umeona kwamba mimi sikutunzi vizuri vile inavyotakiwa. Wewe unataka binti yako aishije?
Ni kituko gani nilichokifanya Meda? Mbona unapenda kukuza mambo madogo yakawa mambo makubwa? Yaani mimi kwenda kuomba kazi hicho ni kituko? Kwani hapo nitakuwa nimemfanya nini binti yangu? Nitakuwa nimemnyima asiendelee kusoma? Ninachotaka ni haki ya kuwa na binti yangu karibu. Nimekuwa nikimtamani sana hata wakati mwingine kuweza kuongea naye. Nikiweza kufanya kazi karibu na mume wako, maana yake ni kwamba nitakuwa namuona binti yangu. Sasa kosa langu hapo liko wapi? Mbona unakuwa wewe mwanamke binafsi? Hutaki mimi niweze kufaidika kama unavyofaidika?
Nilifanya makosa sana kuweza kukusaidia Walter. Labda kama ningekuacha kule ambapo ulipokuwepo, leo hii ungekuwa unisumbui kiasi hiki. Hivi unakumbuka mimi nilikutoa katika zile shida ambazo watu walizokuingiza? Unakumbuka kama sio mimi wewe ungekuwa umeshakufa? Wewe ni baba gani ambaye hujali hali ya mtoto wako? Huna chochote, huna maisha, huna kitu chochote. Mimi ndo ambaye nakutunza na bado unataka kuja kuniharibia katika ndoa yangu. Wewe ni mtu wa namna gani? Mbona unakuwepo hivyo? Au ni kwa sababu mimi nimekuwa nikifurahia mapenzi na wewe?
Sioni kitu kinachokufanya upaniki namna hii. Sijasema mimi nakuja kuingia katika ndoa yako, sijasema hivyo. Ninachotaka ni mimi kuwa karibu na binti yangu, basi hicho ndo kitu pekee ninachokitaka. Hivi niambie wewe, kama mzazi ambaye unajua kabisa una binti yako mahali, huwezi kupata hata furaha ya kuweza kumwona huyo binti. Huyo binti hata hatambui kama wewe ni baba yake. Unafikiria mimi ninavyojisikia? Sikiliza nikwambie wewe Meda, hebu niache mimi niweze kufanya hichi ninachokifanya, japo kwa mara moja nafsi yangu itakuwepo na amani bwana.
Ah, kumbe hiki ni kipoozeo cha bosi. Yaani wamekaa wameniambia mimi nitoke huko nje, kumbe wenyewe wamekaa huku wanaongea mambo yao na nimeyasikia. Kipoozeo cha bosi sasa kimeshindwa kupooza, kija ukofu kidogo. Sasa kinaenda tena kufanya kazi kwa bosi. Sasa hapo si ndo bosi kabisa. Manyoya. Kumbe ndo maana walikuwa wanajificha ficha.
Sasa tutajua. Tutajua mimi na yeye nani bosi katika hili duka.
Kabla vita ya tatu ya dunia ijaanza, ni lazima niwe nimeshiba, nitengeneze kitambi kweli kweli. Sina muda wa kukaa hapa na kupigana vita. Hizo habari za vita na njaa zina ukaribu kabisa. Mimi sokomoko nikae napigana na kale kazee kababu eti kwa ajili ya binti yangu ambaye amekuwa na ujinga wake mwenyewe. Hapana, sokomoko, siwezi kuwa mjinga namna hiyo. Alalalalalalalala. Mimi hapa nimekuja kula na kufurahia maisha ambayo sikuyapata kule kijijini. Sasa mtoto kama ataamua kuharibu mwenyewe katika mazingira kama haya, mimi nitamsaidiaje? Eti nikanunue sabuni. Haya mavyakula matamu nani yale?
Mama, hizo shutuma ni za uongo, na kama unavyoniona mimi hapa, kweli naweza nikatembea na mfanyakazi ambaye nafanya naye kazi humu ndani? Mama, kwa nini kila wakati umekuwa unanipeleka mimi kama mtoto mdogo? Mimi nina maamuzi yangu, nina akili na nakijua ni kitu gani ambacho ninachokifanya. Mama, tatizo lako unaniona kama mtoto kila wakati. Nimekuwa nikikuomba basi mimi nikapange niweze kukaa mwenyewe, nako pia utaki. Kila siku tunakuwa na vita tu mamangu, kwani shida iko wapi?
Unataka ukapange? Ukapange kwa pesa ya nani? Yaani mimi nitoe pesa mkono wa huku niweke mkono wa kule? Yaani ukalipe pesa huko kwenye hizo nyumba za watu, wakati mimi nina nyumba kubwa tu pale imekaa. Unachokimbia kwenda kupanga ni kitu gani? Bina, kama una mchumba leta nyumbani niweze kuja kumuona, kama ni mwanamke kweli anayefaa, kwa sababu hawa unaobeba ni matakataka, ni matakataka. Sijui kama unaona wewe unajidai kama vile umekuwa mtu mzima, mtu mzima asiyejua kunawa uso vizuri. Huyo ni mtu mzima wa namna gani?
Sasa utanionaje mtu mzima mama, wakati tunakaa sote kila wakati? Mama, kila wakati umekuwa ni hasira tu. Hata kitu gani nikwambie, huwezi kukiona kama ni kitu ambacho kina akili timamu. Maisha yangu yote nimekuwepo katika mgongo wako nikiwa na kufuatilia vile ambavyo unavyovisema. Mama, hata mimi pia nahitaji maisha ya peke yangu. Nahitaji kuweza kujitambua na kutoka ndani ya hiyo chupa ambayo umeniweka. Nahitaji kuweza kujisimamia mwenyewe na kuwa na furaha katika haya maisha, kwa sababu hiyo furaha mimi sijaipata. Sijui ni maumivu gani ambayo umepitia, lakini mama, nipe uhuru wangu.
Mtu anataka uhuru, mtu anataka uhuru. Uhuru hana hata senti 5, anategemea niweze kumpatia kazi, na kazi utatafuta kwingine baba, kwa sababu utakapotafuta uhuru ukahama pale nyumbani kwangu ukanyanyua iko kisigino na kwenda kupanga sehemu nyingine, tambua mimi sio mama yako mzazi, sio mama yako mzazi hata kidogo, na sitohusika na kitu chochote kitakachokuja katika maisha yako, kwa sababu wewe mwenyewe umeamua kujitoa katika maisha yangu. Umenisikia vizuri Bina? Na hizi ngaramboso hapa ofisini sitaki kabisa kuweza kuingiliana nazo. Yaani kila kitu nimekuwa nikifanya makosa. Hivi unaweza kuamini kweli? Yaani yule mama kitu alichotaka kunifanyia amenipa uoni. Siwezi kuweka akili yangu vizuri katika kazi. Nimekuwa nikiharibu. Yaani kibiriti ngoma. Nimechoka kabisa na hii kazi. Nimechoka na manyanyaso, nimechoka na masengenyo, nimechoka kusemwa, nimechoka na mabarua jamani. Sina mapumziko. Yaani nimekaa kama vile naoga nje. Kweli? Hii ni kazi gani? Lakini rafiki yangu, badala ya kukaa na kuanza kujipa mawazo namna hiyo, kwa nini usisaishe vile ambavyo ulivyoambiwa usaishe? Hauwezi kukaa na kuendelea kufikiria hivi. Kibiriti ngoma, utaendelea kuharibu kazi zaidi. Najua mapenzi yako na Bina ndiyo yanayokutatiza. Unajidai kwamba ni mtu usiyejali, lakini ni mtu unayejali. Kibiriti ngoma, hebu jiweke kwanza mbele, jipe nafasi wewe, na tafadhali hebu achana na hayo mawazo ya kijinga. Kiukweli Melinda, natamani hata nisingekuwa nafanya kazi hapa, kwa sababu Bina yani ni kama mtu asiyejali. Nilijua baada ya kumtingisha vile labda angerudi nyuma na kuja kuniomba msamaha, lakini wapi, yani amekaza. Na mimi niko hapa najidai kutabasamu, lakini ndani yake nina maumivu makali. Siwezi kumwambia mtu yoyote. Ni wewe pekee ambaye nimeweza kusimulia hili Melinda, lakini linaniathiri sana katika ubongo wangu, na naona ni bora nitafute kazi sehemu nyingine. Lakini Kibiriti Ngoma, unamwona huyo Bina mwenyewe namna anavyopelekeshwa na mama yake. Unaona namna ambavyo mamake anavyoongea naye, yani kana kwamba hata huyo mamake mwenyewe hamjali. Hivi unafikiri kwamba wewe Bina anajisikiaje? Ana uhuru wake binafsi, kama mzazi wake anaweza kumuita muda na wakati wote anaomhitaji na akaweza kufika hapa, maana yake ni nini? Huko nyumbani kuna makubwa zaidi ambayo hatuyajui. Ni bora umeepuka katika hii familia kina Bina, kwa sababu inaonekana ni familia ya watu wenye makasiriko bwana. Ungeweza kuwa na mama mkwe wa namna ile kweli? Mngewezana?
Haina haja ya kuwa na wasiwasi, tayari mimi nimeshatafuta utatuzi.
Na ninakuahidi muda sio mrefu tunakwenda kuishi kwa amani na hakuna mtu yoyote ambaye atakayetusumbua. Zawadi, wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana, ni mwanamke ambaye
Marco, nitaachaje kuwa na wasiwasi? Ni lazima niweze kuwa na wasiwasi kwa sababu yule mwanamke ana ujauzito wako, na unajua mabebi mama jinsi wanavyosumbua. Sitaki kelele za bebi mama mimi. Nataka niwe na watoto mimi na wewe, tuwe na watoto wetu, lakini sitaki watoto wa nje ya ndoa. Marco, mimi nina mpango mzuri kabisa na wewe. Iwapo hicho ambacho unachokisema kikifanikiwa, ndipo nitaanza kukueleza mipango yangu inayofuatia ni mipango gani. Lakini kwa sasa kiukweli mimi mwenyewe niko njia panda, sielewi.
Ina maana Zawadi, hata huwezi kuniamini mimi mpenzi wako? Huwezi kuniamini kwamba mimi napambana ili niweze kutoa hili tatizo na kulifuta kabisa? Kama uniamini mimi, unaweza kwenda kwa mama yangu na mama yangu atakwambia kile ambacho mimi ninachokiwaza. Zawadi, wewe ndio mtu pekee ambaye utakayenipatia watoto katika hii dunia, ndio mtu pekee ambaye ninaweza kukuita mke wangu. Zawadi, huko nilikopita niliteleza. Tafadhali naomba unisamehe, nipatie nafasi niweze kuyasahihisha haya.
Tayari nafasi unayo, nitakwenda kuongea na mama yako jioni ya leo. Tayari nimeshakupatia muda wote unaotaka. Nataka baada ya wiki 2 niweze kupata majibu yanayoeleweka. Kama sivyo, itabidi uondoke katika gereji yangu, na kwa kweli sitoweza kukupatia kazi. Mtu ambaye nampenda amenisaliti, nawezaje kumpatia kazi? Nilikuonya tokea mwanzoni, kaa mbali na huyu mwanamke, lakini hukutaka kuelewa Marco. Ulichukua akili yako na kuifanya kama vile ni akili iliyofungwa. Mliendelea kudokuana wakati mimi na wewe tulikuwa tuna mahusiano. Mia, sijapendezwa na shutuma ambazo wadogo zako wanazonipatia. Kiukweli zimenihuzunisha sana. Yaani wananiambia mimi nakutangaza mtaani, wakati mimi ndo mmoja kati ya watu ambao wanaokupigania na kuficha aibu yako. Leo hii mimi sio rafiki yako tena, ninataka kuwa adui yako. Hivi Madina, unahangaika na Mira pamoja na Mage? Wewe huwajui wale? Mtaani kote hapa wameshindikanika. Mama yangu mwenyewe amewashinda. Sembuse wewe utawaweza wale kweli wewe? Wale ndo kazi yao ya kukaa pale na kusengenya. Hawana sehemu nyingine ya kuweza kukaa zaidi ya kwenye kile kimti majungu. Hebu niambie, shida ni nini? Usije ukaniambia habari za Mage pamoja na Mira au watoto achana nao. Mbona umekuja kunitafuta? Na mbona unaonekana ulikuwa unakimbia? Hapana bwana, itabidi uwaonye. Tabia yao ni mbaya. Wanawezaje kuwakosea watu wazima adabu? Tuachane na hayo. Shoga yangu, nimekuja. Huko nilikotoka huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Si nilikuwa napita bwana. Nilikuwa nataka tu nije nikusalimie na kukujulia hali. Nikakutana na mumeo Marco. Hebu usinitajie jina la huyo mwanaume. Sitaki kabisa kumsikia. Huyo Marco kwangu ni kama marehemu, alishakufa na nimemzika. Shoga yangu, shoga yangu, ungetulia kwanza uweze kunisikiliza nina lipi la kusema. Huyo shemeji Marco wala hata sio kumfumbia macho. Yawezekana labda alikuwa amewekewa kizizi na sasa kizizi kimetoka. Sasa nimeanza kukuamini. Anawezekana kweli yule msichana alimloga, kwa sababu unajua ni nini? Ameniambia anataka kukuona. Anataka kuniona? Anataka kuniona kwa sababu gani? Akanidhalilishe tena? Una uhakika amekwambia kwa mdomo wake kwamba anataka kuniona? Masikio yako yamemsikia vizuri? Kwa sababu mimi nikikumbuka mara ya mwisho alichokisema ni kwamba hataki kuniona mahali popote. Na unajua mpango wangu ulikuwa ni wa kutoroka leo usiku. Mi nadhani shoga yangu ungeenda kumsikiliza, ujue bwana yule ana kitu gani, lakini anavyoonekana ni kwamba anajutia na anachotaka ni kukuomba wewe msamaha. Na mimi nilishangaa nikasema, kweli kwa nini nisiende kumwambia rafiki yangu? Anakupigia simu yako na kukutumia ujumbe, umezima simu yako, na ndio maana kupati, ndio maana mguu huu ulikuwa ni wa kwako, nilikuwa nimekuja hapa kuja kukuona. Sasa nakutana na hawa wadogo zako wachawi wawili. Unasema kweli Madina? Na tunaonania wapi? Ni nyumbani kwao anataka niende? Bibi we, taratibu, sio nyumbani kwao. Ameniambia mkutane kule kule mnakokutania, nadhani katika ule msitu. Hebu nenda nenda kamsikilize. Yawezekana kweli yule bwana alikuwa amewekewa mambo ya uchawi uchawi, si unajua tena wanawake wa siku hizi. Sasa akili imemrejea. Shoga yangu, nimefurahi kama nini, mnakwenda kulea huyu mtoto kama baba na mama.